Mtaa wa Idrisa, kata ya Mzimuni, uliopo Magomeni Mapipa katika wilaya ya Kinondoni mkoani Dar es Salaam unakabiliwa na kero kubwa ya uchakavu wa miundombinu ya barabara, hali inayopelekea mtaa huo kuwa nyuma kimaendeleo. Wananchi wa mtaa huo wamesema kuwa barabara hizo zilikuwa na lami enzi za mkoloni, lakini sasa hazina lami kabisa, huku mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo Shabani Wamba Abdu akiiomba serikali kutenga bajeti ili kuimarisha miundombinu hiyo, ikiwemo kutanua mitaro iliyofinyu inayotuamisha maji na kuzalisha mbu.
Kwenye mafuriko, mvua inaponyesha, usione hivi maji yanajaa mpaka yanapanda kwenye baraza. Mvua inapokwisha, maji yanapoondoka, kunabaki uchafu mwingi sana, inabidi uwajibike kusafisha. Kwa hiyo hii kero miundombinu sisi hatuna. Barabara zetu pia ni mbovu toka lami ya ukoloni ilivyokwisha mpaka sasa hii, na dalili pia hakuna.
Madiwani, viongozi, wabunge wote za kampeni wanaahidi kwamba watatekeleza yote tunayozungumza kero hizi, lakini mata moja hadi yote toka mwaka 2000, 2015, 2020 mpaka leo mna kero yote iliyofanyika. Zetu ni mifereji ni midogo ya kizamani, alafu mashimo ya kusukuma maji imeziba, barabara mbovu, taa hamna barabarani. Hizo ndio kero kubwa.
Hatua zipo kwa kushirikiana na serikali kuu pamoja na TARURA huko na watu wengine wanaohusika na mambo haya, wanauaga wanakuja wanachukua takwimu za barabara ambazo mbovu tunawapa, lakini ndio hivyo, labda kutokana na budget nadhani kuwa kidogo ni finyu. Nadhani Mungu akipenda kwenye bajeti nadhani walivyotuambia zitatengenezwa, lakini ndio hivyo kidogo tungeomba serikali au kuwashauri basi hizi barabara wazifanyie haraka, kwa sababu naamini mimi kwa mfano zikitengenezwa basi thamani ya eneo hili itazidi. Inapozidi maeneo haya, kwa maana watu watafanya biashara, maduka yatakuwa mengi.